Kutaka mshahara pekee ukufanye uwe bilionea ni sawa na kutaka usafiri wa kwenda Ulaya bila passport. Njia ya kasi kuwa bilionea ni vyanzo vingi vya mapato na kupunguza matumizi. Yes, ni bonge la ujumbe huo, lakini kuna ujumbe mwingine ambao unasisimua sana, unasema kichwa kisichofikiri vizuri ni mzigo wa kiwiliwili. Yes, hivi siku za karibuni tumeona vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na maongezi hayo. Kwanza tumemuona msanii Diamond Platnumz amejitolea gari Alteza, yes, kwa shabiki wake yote ambaye atasikiliza vizuri Wasafi TV na Wasafi Media, na baadaye kutakuwa na maswali mawili matatu ambayo mtu akijishindia kupata au kuongea vizuri kwenye maswali au kujibu vizuri ya maswali, basi kwa namna moja au nyingine atajipatia hilo gari aina ya Alteza. Lakini kuna kipindi fulani hivi bwana, tuliona pia Rayvanny mnyama aka Chui akifanya mambo yake, alifuta kila kitu kwenye Instagram yake na Instagram yake ikabaki kuwa plain. Watu wengi sana wavivu wa kufikiri walikuwa wanafikiria kwamba labda kwa namna moja au nyingine Rayvanny amehama chama la WCB na amehamisha majeshi kwenye chama lake mwenyewe kama alivyofanya mkali wetu ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize aka Konde Boy. Watu wengine wakaanza kuongea maneno mengi sana, ikafika hatua fulani hivi mpaka watu wakaanza kumshutumu Rayvanny, wengine wakaanza kumpongeza. Unajua kwenye watu wengi kuna mambo mengi sana. Kuna watu wengi watafurahia sana iwapo Rayvanny atahama WCB. Sijui kwa nini watafurahia, lakini kuna watu wengine watahuzunika sana kama watu wengi walivyohuzunika pindi Konde Boy alihamia Konde Gang. Lakini kuna watu wengine pia walifurahia. Kila mtu ana mawazo na kila mtu mawazo ya kila mtu yanaheshimiwa, na ndio maana kila mtu anaamua kufanya jambo lile ambalo anaonekana vyema. Msanii huyo Chui ambaye kwa sasa anakuja juu sana, yes, watu wengi sana wamecomment baada ya kuonekana ameweka picha yake moja hivi kwa mara ya kwanza. Kabla hajaweka picha yake viewers walikuwa ni kama 400,000, 4,900,000, lakini baada ya kuweka tu picha moja imevuta mpaka wamefika kwenye milioni 5. Sasa hivi Rayvanny ukurasa wake wa Instagram una, yes, followers milioni 5. Sio jambo la kitoto, anakuja kwa kasi sana, yani anakuja kwa kasi sana, na ameweka picha fulani hivi amazing, yes, ambayo imeleta maneno mengi sana. Ile picha bwana, ameweka mtu fulani hivi ameshika panga, lakini huyo mtu amezungukwa na moto mkali sana. Watu wengine wakawa wanasema yes, hapo ni jinsi gani anafikiria kujitoa Wasafi WCB. Kwa hiyo anaona kwamba ile kuzungukwa na moto ni kama ile kulipa ile milioni 500 anafikiria, na ule upanga anasema ni jinsi gani amejinoa na kuna nini. Lakini watu wengi sana wameweka kwenye comment zao, wengine wamesema ndio hivyo bwana, hongera, naona umejitoa, ndio unapambana. Wengine wanamsifia, wanasema Chui mambo yako juu. Lakini ilifika hatua mpaka watu wengine wanasema kwamba nimeona Wasafi wamesema usitutishe, hiyo ni Ghost Rider, ni movie fulani hivi ya watu wa maajabu ajabu inaitwa Ghost Rider. Sasa usitutishe hapo, unajifanya kama unatutisha tisha wakati umechukua tu kwenye movie. Lakini watu wengine wanasema tisha sana, wengine walimix sana Instagram, kwa hiyo wanaona kwamba amefanya jambo la msingi sana kurudi na picha hiyo ambayo inaonekana. Wengine wanasema kwa namna moja au nyingine hiyo picha inaonyesha kwamba ni jinsi gani. Unajua juzi alivyokuwa na ujio alisema kwamba yeye ni mtu mkubwa sana na anafanya na kazi na wasanii wakubwa sana akiwa chini ya WCB. Kwa hiyo haoni hata haja ya kuhama WCB kwa sababu akiwa pale anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kuna misemo mingi sana, kila mtu anasema lake, lakini tuendelee tu kuangalia Bongo Connect, yes, na tuendelee kufikiria tuone kwamba Msanii huyu Rayvanny anakuja na lipi? Lakini pia tumpongeze sana ndugu yetu Diamond Platnumz kwa uwajibikaji na kuchapa kazi na kuonekana kwamba anavuka hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine kila siku, siku zinavyozidi kwenda. Uko na mtangazaji wako, yes, Golden Voice. Sauti hii watu wengi sana wananicheki kupitia WhatsApp na wengine wanasema sauti yenyewe inatisha sana, kwa hiyo nipunguze labda nilembelembe. I say sauti ni sauti tu, huwezi ukailemba sauti ambayo ni nzito na huwezi ukailemba sauti ambayo iko OG namna hii. Sauti ni sauti tu, siwezi kuwa fake, always nitakuwa original na nitaendelea kuwapa vitu vikali sana. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. It's be Golden Voice once again.